Bwana Paula amezidi kuwaaminisha watu kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi, lakini pia kutokana na zile situation mbalimbali ambazo zimekuwa zikimtokea. Paula amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wameshindikana kabisa na hawawezekani, na kila mmoja hilo analijua, kwa sababu the way ambavyo Paula amekuwa akionekana ni kama mtu fulani hivi ambaye kusema za ukweli kile kitu ambacho kimekuwa kihappen kwake kina maana kubwa sana. Na Paula amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wangeweza kuongea maneno ambayo watu yangeweza kuwashtua. So Paula ameweza kusema kwamba keep it private until you know it is permanent. Yaani kama vile Paula hapa anazidi kuambia kwamba hebu tulieni katika mapenzi, yabidi mtulie sana, usije ukaanza kuleta chokochoko hali ya kuwa haujui kama mapenzi haya hapa umeweza kukubaliwa au ni mapenzi tu ya muda mfupi. So Paula anaonekana kama vile anamwambia Vanny Boy Rayvanny kwamba kwa sasa hivi hebu bwana usianze kutangaza mapenzi yetu, yaweke privately, lakini pia usiyatoe kwa watu, kwa sababu siku ambayo tukija kuachana itakuwa bonge moja la noma, bonge moja la so.